Wapendwa, karibuni katika kipindi chetu cha mafundisho ya Uamsho. Jina langu Majaliwa Machinda. Nawaletea mada ya uzao wa Ibrahimu sehemu ya pili. Na katika hii sehemu ya pili tunachambua sababu zinazoonyesha ya kwamba Wabantu ndio Waisraeli wa Biblia. Hii hapa sababu ya tano: tamaduni za kuimba na kucheza, tamaduni za michezo na nyimbo. Hii ni sababu ya tano inayoonyesha ya kwamba Wabantu ni Waisraeli wa Biblia, maana hao ndio bado wanashikilia asili hiyo ya Biblia. Kuimba na kucheza ni mambo yanayoijenga jamii ya Wabantu. Katika jamii za Wabantu, nyimbo zinapoimbwa, michezo nayo inafuata. Na Biblia katika kitabu cha Zaburi inahimiza ya kwamba nyimbo zifanyike na michezo ifanyike kwa ajili ya kumsifu Mungu. Kwa hivyo tamaduni hizi zililetwa na Mungu mwenyewe, kana kwamba katika kumwabudu yeye wanadamu waweze kuimba na kucheza. Na nyimbo za sifa ni zile zilizo na miondoko ya kasi kwa ajili ya kuchemsha mwili na kuunganisha mawazo ya mwanadamu pamoja yaweze kumwelekea muumba wake. Hizi nyimbo za sifa si nyimbo za kwenda taratibu, si nyimbo za kusoma kwenye ubao, ni nyimbo zilizo moyoni zinazoenda na kasi fulani kwa ajili ya sifa za Bwana. Wabantu wanafanya nyimbo za kwenda na kasi ziitwazo nyimbo za sifa. Nyimbo za maabudu ni zile zinazokwenda na hali fulani ya kumleta mwanadamu karibu na Mungu katika njia ya maabudu. Nyimbo na michezo ni vitu vimetajwa sana katika Biblia. Ukiangalia kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 21, Waisraeli waliimba na kucheza wakati tu walipovuka bahari ya Shamu. Mstari wa 20 unasema, na Miriamu nabii mke ndugu yake Haruni akatwaa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza. Wanawake walimfuata Miriamu, wakaungana kwa pamoja katika michezo kumchezea Mungu wa mbinguni. Tukiangalia tena katika Biblia, Samueli wa pili sura ya 6 inaeleza alivyoimba na kucheza Mfalme Daudi. Mstari wa 16 unasema, ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona Mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana. Michezo aliyoifanya haikupangiliwa, maana alirukaruka, nguo zikarukaruka zikapeperuka hadi akadhiakiwa. Maana mfalme, mtu mwenye heshima, anarukarukaje mbele za watu? Binti Sauli akamdhihaki, na huyu binti akalaaniwa, hakuweza kupata mtoto kwa kitendo alichokifanya cha kumdhihaki mfalme. Maana katika Biblia watu walihimizwa waimbe na kucheza, yaani nyimbo zinasindikizwa na michezo. Pasipo michezo nyimbo hazinogi. Na hawa Wabantu hawa ndio watu wanaoshikilia sana asili za michezo. Mifano ni nyingi sana katika Biblia ya watu waliocheza, ya watu waliorukaruka. Nataka utambue kitu kimoja. Wazungu walionyesha kwamba wao ndio walioleta Injili kwa watu weusi, kwa Waafrika. Lakini sio kweli, kwa maana Injili walioileta ilikuwa ya kugandamiza, ya kucolonize mawazo ya watu weusi na tafsiri potovu ya maandiko. Maana maandiko ya Biblia ni historia ya watu, ni historia ya Wabantu, ni historia ya mtu mweusi, jinsi alivyotembea na Mungu wake. Hao wakaleta makanisa tofauti tofauti kwa ajili ya kutuchanganya, na wakaanza kukataza makanisa mengine ya kwamba watu wasicheze. Hiyo ilikuwa na lengo ya kwamba watu wachukue asili yao wazungu, lakini ilishindikana. Mpaka leo makanisa mengi yaliyokataa kucheza Afrika mpaka sasa wanaanza kucheza, kwa maana ni asili, na Biblia inafanya kazi na asili. Wale wanaofikiria Biblia ni ya kiroho, hapana. Biblia ni historia ya kiasili ya watu, jinsi walivyotembea na Mungu wao. Na ukizingatia hivyo, utapata mwelekeo wa kutembea na Mungu wako. Ukikubaliana na mimi, utachunguza kwa makini ya kwamba maabudu hadi leo ya makanisa ya watu weusi na maabudu ya makanisa ya wazungu bado ni tofauti.
Kwa maana hawa watu weusi wanatumia michezo na nyimbo za sifa katika kurukaruka, nyimbo zinaenda na spidi fulani. Kwa hivyo michezo ya kumtukuza Mungu au nyimbo za kumtukuza Mungu zina miondoko yake, zina kasi fulani. Tusidanganywe na mafundisho mapotovu ya wazungu. Twende kwanza katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya, Paulo anahimiza Waisraeli kuendeleza mila za nyimbo na michezo katika neno la Mungu. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 19 inasema, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu. Ina maana Biblia katika Agano la Kale na Agano Jipya vyote vinahimiza watu kuchezea Mungu, watu kumuimbia Mungu. Maana nyimbo nyingi zilizo katika Biblia zinaonyesha ya kwamba ziliimbwa na kasi fulani. Wimbo wa 150 unaonyesha jinsi kila kiumbe kinatakiwa kumwimbia Mungu katika sifa, katika maabudu, katika kurukaruka, katika vyombo vya muziki. Yesu pia alipoandaa karamu ya mwisho na wanafunzi wake, baada ya kula, baada ya kila kitu, waliimba nyimbo. Ukisoma Mathayo sura ya 26 na mstari wa 30 inasema, nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Ina maana Yesu pia alikuwa na vipindi vya nyimbo na michezo na wanafunzi wake. Hawa Wabantu hawa wanapotumia nyimbo na michezo wanaendeleza asili ya Biblia. Wengine mpaka wanatokwa na jasho wanapomwimbia Mungu. Lakini katika kanisa za wazungu ni tofauti sana. Watu wanakaa na baridi nyingi na nyimbo zinachezwa kwa spidi ya polepole sana. Ukiwa na maana hawa watu hawakutufundisha kumwabudu Mungu. Ndiyo maana mfalme wa Ubelgiji alisema hawa watu msiende kuwafundisha Mungu, muende kuwagandamiza, ili kila mtakalolifanya liwe kwa faida ya nchi ya wakoloni. Kama ukisema wazungu ndio waliotuonyesha Mungu, mbona maabudu yetu na maabudu ya wazungu bado ni tofauti? Je, tunaabudu Mungu mmoja? Tafakari hilo kwanza. Hawa watu hawakutufundisha jinsi ya kuabudu Mungu. Tulikuwa tayari tuishajua jinsi ya kumwabudu Mungu. Tofauti tu ni kwamba walileta siasa ya kutugandamiza na kuanza kutuonyesha kwamba michezo fulani fulani ni dhambi. Hii michezo ya kutumia viuno ni dhambi. Hii michezo ya kutumia mabega sana ni dhambi. Katika hali ya kutaka kutuongoza ongoza, wanataka kutucontrol katika hali fulani ili ya kwamba tushikilie vitu vyao. Na kwa sababu sisi tunamuogopa Mungu, tunaogopa dhambi, kila kitu chetu cha asili walikiita dhambi ili tuogope tukiache. Na hapo ndipo walipotuteka nyara, na ndiyo maana kuna migawanyiko katika jamii ya Wabantu kwa leo. Maana mambo mengine yanayofanyika yanaonekana ni dhambi. Makanisa yamekuwa mengi, kila watu wanatafsiri kivyao Biblia na kuona hili ndilo nzuri, lile wanalofanya akina fulani ni mbaya. Lakini ukija kwa hizi nchi za wazungu, hawabaguani, maana wanajua walichokwenda kukipandikiza kule. Huku kwao kanisa ni biashara, kanisa zinaongozwa na serikali. Kwa hivyo hamna michezo katika kanisa zao, hamna nyimbo za sifa za kurukaruka, hamna. Lakini hata Waafrika walio hapa ng'ambo wanafanya kanisa na wanapiga nyimbo za michezo na kurukaruka. Mbona hawajatambua kwamba wao ndio Waisraeli wa Biblia? Hivyo ndivyo wanavyotakiwa kufanya kwa ajili ya sifa za Bwana, kwamba kila kilicho na pumzi kimsifu Mungu.
Ruka, cheza, imba. Mwili wako ni hekalu la Bwana. Unapouchezesha katika hali yoyote inakubaliwa. Tofauti tu labda ukiwa unatumia mwili wako katika michezo ya malengo tofauti. Lakini kama unacheza kwa malengo ya kumtukuza Mungu, unapotumia kiuno, unapotumia miguu, unapotumia mabega, kichwa, yote ni sawa. Maabudu ya Mungu hayana mpangilio katika michezo. Daudi alicheza mpaka watu wakamdhihaki. Mbona kulikuwepo na watu wengine? Unafikiri walicheza katika ala moja? Walikuwa katika ala tofauti, walikuwa katika miondoko tofauti. Lakini tunalaumiana na tunahukumiana hapa na pale kwa sababu ya mafundisho waliotuletea wakoloni. Michezo ilifanyika katika Biblia. Na usiniambie michezo ni kwamba mtu amesimama tu hivi. Michezo ni kwamba mtu anacheza. Angalia video hii kwanza.
Baraka za Bwana. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Watu wanacheza, watu wanaonyesha hisia za furaha wanapokombolewa, wanapotolewa katika hali fulani. Lakini wewe utaniambia ya kwamba kucheza ni kusimama hivi, kuimba ni kutikisa midomo, kuimba ni kusoma maandishi kwenye ubao. Hapana. Unaposoma maandishi ya wimbo kwenye ubao, huimbi, unasoma. Wimbo uko moyoni. Paulo alisema tenzi za rohoni, yaani nyimbo zilizojengwa ndani ya roho zikitoka hazina haja ya kusomwa kwenye karatasi. Hayo ndiyo maabudu anayoyapenda Bwana, ya kwamba yatoke moyoni. Waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, ikiwa na maana nyimbo zao, zaburi zitatoka ndani ya moyo. Wabantu ndio wanayofanya hivyo. Nyimbo na michezo vilisimamiwa na watu watatu pale hekaluni, akiwemo Hemani. Hemani alikuwa katikati, Asafu mkono wake wa kulia na Ethani mkono wake wa kushoto. Hawa watatu waliongoza sifa na maabudu katika hekalu kipindi cha utawala wa Mfalme Daudi. Ni katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 39 hadi 44. Na pia Daudi aliwaagiza Hemani, Asafu na Ethani kuvipiga vyombo vyao vya muziki kwa sauti kuu. Hayo ni katika hiyo hiyo Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 15 na mstari wa 19. Lengo kuu hapa ni kuonyesha ya kwamba sifa za Mungu zilifanyika kwa nguvu fulani. Vyombo pia viliagizwa vipigwe na sauti ya juu ili ya kwamba sifa za Bwana zivume. Ni tofauti sana na mafundisho ya wazungu ya kupiga vyombo taratibu, sauti ya chini na watu kusoma maandishi ya wimbo kwenye ubao. Nyimbo na michezo vilifanyika hata wakati wa vita. Yoshua alipoenda vitani na majeshi ya Israeli waliimba nyimbo. Walipouzunguka mji wa Yeriko waliuzunguka na nyimbo na tarumbeta. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 6. Hayo yote yalifanyika vitani. Wanapokuwa vitani wanahimizana katika njia ya nyimbo. Hamuoni kama hayo bado yanafanyika leo katika jamii za Wabantu? Mfano ulio hai ni katika majeshi ya Wamaimai ya pale Kongo. Wanapoingia vitani wanaimba nyimbo, wanapomaliza vita wanacheza kusherekea ushindi. Watu wengine wanafikiri ni dhambi, watu wengine wanafikiri ni tofauti. Hayo yalitokea kwa mababu zao katika Biblia. Kila waliponyakua ushindi waliimba na kucheza. Gideoni katika kitabu cha Waamuzi pia aliponyakua ushindi na wanajeshi 300 walikuja nyumbani kwa vifijo na nderemo na shangwe. Debora na Baraka walipoenda vitani na kumuua Sisera na majeshi yake, walirudi kwa shangwe, wakafanya karamu, wakaimba na kucheza. Wamaimai ni uzao wa Ibrahimu. Wamaimai ni Waisraeli wa Biblia, na yale yote wanayoyafanya yapo kwenye Biblia. Hata dawa wanayoitumia, maelekezo ni ya Bwana.
Tutawaletea katika video nyingine. Enyi wa Kongo, popote mlipo, mnapoitazama video hii, jipeni moyo ya kwamba Israeli iko Afrika na kule kwenu ndiyo Israeli, maana simba wakali wako kule, hawako Asia ndogo. Mito mikubwa inayotajwa katika Biblia iko kule. Milima mikubwa inapatikana upande wa Tanzania na Kenya. Edeni, hilo shamba liko kule. Kwa hivyo tusidanganywe na mafundisho ya uongo ya wazungu. Biblia hii tunayotumia hii ya vitabu 66, kuna vitabu vingine vingi havipo ndani. Kwa hivyo kuna mapotofu yamefanyika. Usiwe mtu wa kukubali haraka haraka. Tathmini ukweli uko wapi. Mzungu hawezi kuja akuonyeshe ukweli, maana yeye sasa hatakugandamizaje anapokuonyesha ukweli? Ni kama simba na ayala. Simba anapomuinda ayala, anamuomba Mungu ampe ayala kuwa kitoweo chake. Huyo ayala naye anapomwona simba anamuomba Mungu amwepushe na adui apate maisha marefu. Unakuta maombi yao ni tofauti na yote wanamuomba Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo. Sisi watu weusi, sisi Waisraeli wa Biblia, tunamuomba Mungu atuepushe na wazungu katika hali ya kutugandamiza, colonization and slavery. Na hawa wazungu pia wanamuomba huyo Mungu awasaidie waendelee kutugandamiza. Kwa hivyo siri inabaki sasa kwa Mungu mwenyewe kujua ni maombi yapi atakayoyajibu kwanza. Historia ya kucheza na kuimba ni ndefu sana katika jamii za Wabantu. Inatoka katika Agano la Kale huko mbali kwa mababu zao, na ndiyo maana hadi leo ndiyo jamii peke yake inayofanya michezo. Katika kila sherehe kuna michezo. Akizaliwa mtoto kuna michezo na nyimbo. Akioa mtu kuna nyimbo special za wanandoa na michezo yake. Akifa mtu kuna nyimbo za kuimba kwenye mazishi na michezo yake. Kukiwa sherehe yoyote, kama ni sherehe ya kupeleka watoto jando, kama ni sherehe ya kumpokea mgeni, hizo sherehe zote zina nyimbo zake na michezo yake, sawasawa na vile ilivyo ndani ya Biblia. Nyimbo na michezo ni asili ya Biblia, na hiyo imeshikiliwa na Wabantu, na ni sababu ya tano katika mafundisho yetu kuonyesha kwamba Wabantu ni Waisraeli wa Biblia na Wabantu ni uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.